Ukatili wa kijinsia ama matukio haya maana yake yamekuwa bado yanaendelea. Ni jambo ambalo limetutesa 2022, lakini tumeingia 2023 bado naona matukio haya yanaendelea, hali ambayo kwa kweli inasikitisha. Unapoona mambo mabaya kama haya yameshika kasi kwenye jamii, ni jambo baya kusema kweli, na inauma sana. Na kwa wakati mwingine sisi kama viongozi wa dini inatupa changamoto kubwa, kwa sababu au watu ambao wanaathirika na mambo hayo ni watu wetu. Wakati mwingine inawezekana wanatugusa moja kwa moja au kwa namna moja au nyingine wana uhusiano fulani na watu wetu. Sasa jambo kubwa ni kwamba nilishaeleza mara kadhaa na hata waandishi wa habari baadhi walinifuata kunihoji kwa habari ya mambo haya. Sisi kama viongozi wa dini, kwanza jambo hili tunaliangalia katika macho ya kiroho. Matukio kama haya yanavyotokea sio hali ya kawaida kabisa, ndugu mwandishi. Ni mambo ambayo yanaletwa na adui shetani kwetu sisi ambao tunaelewa mambo ya kiroho. Ni mashambulizi ya adui, kwa sababu matukio haya hasa yamelenga uharibifu. Unapoona baba anakamata katoto anakabaka, unapoona baba anapiga mtoto mpaka anakufa, unapoona mwalimu anatandika mtoto mpaka anakufa, haya ni mambo ambayo hayakubaliki kwenye jamii, na ni mambo ambayo chanzo chake yanaanzia rohoni. Hii ni dalili kwamba hofu ya Mungu kwa watu hamna kabisa, haipo, haipo. Kwa mtu ambaye una hofu ya Mungu hawezi ukafanya matukio kama haya, ni ngumu. Kwa hiyo kwanza kabisa sisi kama viongozi wa dini, ili jambo tunaliangalia kwa kiroho zaidi. Ndio maana hata sisi hapa tumekuwa na maombi kadha wa kadha kwa ajili ya kumwomba Mungu ili aiponye nchi yetu ya Tanzania kwa habari ya jambo hili. Taifa linaweza lisiwe na vita, taifa linaweza lisiwe na mapigano, lakini likawa na matatizo ambayo yanasababisha kama taifa kuomboleza. Ndugu mwandishi, inawezekana kwako ukaona kama ni kawaida, lakini kwa mzazi ambaye amechukuliwa katoto kake kadogo kakalautiwa, kakafanyia vitendo vya ajabu, kwake ni msiba mkubwa, kwake inauma, yani kwake ni msiba ambao hauelezeki, mtoto anauma, ndugu mwandishi. Lakini sisi kama viongozi wa dini, ili jambo tunasisitiza sana watu kumrejea Mwenyezi Mungu, tuanze kumrudia Mungu wetu. Na kwa nini haya mambo yanatokea? Haya mambo yanatokea kwa sababu watu tumemwacha Mungu. Uovu umeshika kasi kwenye jamii. Juzi nasikiliza vyombo vya habari, ndugu mwandishi, watu, serikali nafikiri ni Kinondoni inalalamika, nafikiri kwa meya au nani yule, kwamba sasa matukio ya wanawake kujiuza yamekuwa yamekithiri kwenye jamii, mpaka serikali, ndugu mwandishi, inalalamika, watu mbalimbali wanalalamika kwamba sasa imeshika kasi, na tunaona namna ambavyo matukio haya yamekuwa makubwa, watu wanajiuza. Maanake nini? Uovu umetawala kwenye jamii, uovu umeshika kasi kwenye jamii. Kwa hiyo ni lazima kila mtu kwa dini yake amrejee Mungu, amwabudu Mungu ili aweze kupata hofu ya Mungu ndani yake. Kwa ndugu mwandishi, sisi kama viongozi wa dini tunasisitiza sana serikali, pamoja na kwamba kuna ushirikishwaji wa sisi viongozi wa dini kwa namna moja au nyingine, lakini ni wito wetu kama viongozi wa dini, serikali ishikamane na viongozi wa dini. Sasa huu ndio wakati mwafaka kuomba viongozi wa dini, kusisitiza iwe ni kauli mbiu ya taifa kwamba sasa hili jambo ni kubwa, ipigwe mbiu, serikali litambue kwa ukubwa huo. Ni kweli sasa naona kuna hatua kadhaa kadhaa wanazifanya, lakini kana kwamba bado, kwa sababu kishaona mambo haya yanazidi kushika kasi, bado serikali haijafanya wajibu wake. Mimi ningeiomba serikali kama mchungaji, ningeomba serikali ishikamane na viongozi wa dini, lakini wao kama serikali waweze kuunda hata sheria ngumu ambazo zinalazimisha mtu kupata adhabu kali, kwa sababu wakati mwingine haya mambo haya unaweza ukaona kama vile mtu anafanya, anajua nitapata dhamana nitatoka, au nitafanya hiki mwisho wa siku nitatoka.
Kukiwa kuna sheria ngumu, serikali ifanye wajibu wake kutengeneza sheria ngumu ambazo zinamlazimisha mtu kutotenda tukio hilo. Lakini na sisi huku kama viongozi wa dini, kama wachungaji, tunapiga magoti kumwomba Mungu. Kwa mfano kama sasa hivi mimi niko hapa kwa muda wa siku 6 za maombi nikimwomba Mungu aliponye taifa letu, lakini nikimwomba Mungu alete nguvu juu ya kanisa na injili uhubiriwe. Tuna mikakati kadha wa kadha, tumepanga kuhubiri injili mikoa mitano, ndugu mwandishi, mkoa wa Katavi, Tanga, Manyara, Dar es Salaam, Njombe na Tanga. Mikoa mitano tufikie injili ili kusaidia mambo kama haya, kwa sababu kama jamii ikiwa haimjui Mungu, haya matukio ni rahisi kuyafanya, kwa sababu hofu ya Mungu kwa watu hamna. Tunapohubiria watu kanisani, wao wanakuwa ni mabalozi kwenye jamii. Mtu ukimhubiria kanisani, anatoka anakwenda kwenye jamii, akienda kwenye jamii kule naye anatoa ushauri kwa watu wanaokutana nao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupunguza maafa. Ndugu mwandishi, hili tatizo ni kubwa, ni kubwa kuliko unavyofikiria. Inawezekana haya unayoyaona haya yanaripotiwa sasa ni machache. Yako mambo yanatokea vijijini huko hamna vyombo vya habari, ni makubwa kuliko haya unayoyaona. Hayo unayoyaona ni kwamba yanatokea maeneo ambayo kuna access ya vyombo vya habari, lakini kuna vijijini huko mtu anaoa katoto kadogo kabisa, watoto wadogo wanaolewa miaka 11, 12, 13 kanaolewa. Sisi kuna kabila moja siwezi kulitaja, nyumbani kule kijijini, akiwa bado hata hajaingia shule ya msingi tayari anatolewa mahari. Manake mtoto anakuwa tayari ana mume wake. Sasa hii ni hatari, kwa sababu huyo mume aliyotoa mahari anaanza kukutana na watoto njiani, akafanyia vitu visivyofaa. Kwa ndugu mwandishi, sisi kama kanisa lazima tuendelee kumwomba Mungu aweze kuliponya taifa, na ni wito wangu kwa wachungaji wenzangu waweze kulielewa jambo hili. Kanisa letu la City Center International Church tumeanza hilo, lakini enee kwa wachungaji mbalimbali. Tusilale. Kuna mambo mengine hata serikali ikipiga kelele kwa namna gani hayatawezekana. Kuna mambo mengine ambayo serikali imetunga sheria ya kifo kabisa, kunyongwa, lakini watu bado wanatenda hayo mambo. Maana nini? Watu hawawezi kujicontrol kwa habari ya shetani. Dhambi na nguvu, ndugu mwandishi. Dhambi hawezi kuikomesha kwa serikali tu kutoa elimu, kwa sababu dhambi na nguvu. Yaani unakuta mtu ameingiwa na pepo, ni sasa na ujambazi, wizi, ni mapepo tu. Kwa viongozi wa dini, pamoja na kwamba serikali inafanya kazi yake, tunaiasa kama serikali ifanye kwa wajibu wake, kwa nafasi yake, itunge sheria ngumu na vitu kama hivyo. Lakini nataka nikuhakikishie ndugu mwandishi, bado sisi kama wachungaji na watu wote waliomwamini Kristo na dini zote, lazima tusimame kwa wajibu wetu. Tumuombe Mungu haya mambo yakomeshe kwenye jamii. Nilishawahi kusema kwamba taifa lolote linamhitaji Mungu. Bila Mungu taifa litaangamia, kwa sababu Biblia inasema Shetani alikuja ili kuiba, kuchinja na kuharibu na kuangamiza, hamna vitu vingine. Kwa shetani anapokuja kwenye taifa, taifa linapomwacha Mungu anapata nafasi, anahakikisha taifa linavurugika na haribika. Na hiyo ndio sababu sisi tunaendelea na maombi na kuhubiri Injili ili taifa liweze kupona na watu waweze kumrejea Mungu na matukio haya yapungue. Mtu akipona kuanzia rohoni, haya mambo nimekuambia ndugu mwandishi yanaanzia rohoni. Kwa mtu akipona rohoni, amepona mwilini pia. Biblia inasema, mpenzi, napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maanake watu wanafanikiwa rohoni, hayo mafanikio yanatokea katika mwili. Kwa mtu akiharibikiwa rohoni, huo uharibifu unatokea katika mwili pia.